Huyu ni moja kati ya wanaume waliobadili jinsia, yaani maumbile, pamoja na kubadili jina kutoka katika kujiita Emmanuel na kujiita Emmanuela. Baada ya kijana huyu kumaliza chuo cha nursing, ndipo alipoanza kujitegemea kama ilivyo kawaida na kadhalika ya wanachuo wengine, na zaidi ya yote alikuwa akijihusisha zaidi na swala zima la pharmacy, huku akijirusha kupitia mitandao ya kijamii na akijionyesha kwamba yeye ni mwanamke, na moja kati ya viashiria alikuwa akivaa nguo za wanawake, mawigi pamoja na kujipaka makeup kwa wingi zaidi. Siku moja kijana huyu alipata ridhaa ya kwenda kutembelea kanisa fulani la Katoliki, na baada ya kufika katika kanisa lile ndipo wanawake wengine walipompokea kama mwanamke na kumwomba zaidi ajiunge katika makundi ya wanawake ikiwepo kwaya pamoja na maeneo mengine. Na siku moja wakati akitoka kanisani, kwa bahati mbaya zaidi alipata ajali kwa bajaji, na ndipo watu ambao walikuwa pamoja naye walipochukua simu kwa ajili ya kuwataarifu ndugu, na walipoweza kutoa taarifa zaidi, ndugu alisema kwamba yeye si mwanamke bali